Shalom, mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi ni YALIYOJIRI Ndani ya Mwili wa Kristo kuanzia Jumapili ya tarehe 22 Aprili hadi Jumamosi ya tarehe 4 Mei katika jarida la Sonship Spirit kutoka kwenye madhabahu ya Pete ya Muhuri International Ministries, familia ya Soteria hadi kurasa za mitandao ya kijamii. Ni husomea taarifa, masomo, nukuu na shuhuda za wana wa Mungu na watumishi wa Mungu mbalimbali. Lakini katika kipengele cha Roho wa Neema, vipawa, ugunduzi na matendo ya kinabii, tunacho kipengele kizuri cha michezo. Basi yapi yaliyojiri kutoka katika ulimwengu huu? Msomaji wako ni mimi Mary Kopwe. Tunayo nukuu kutoka Pete ya Muhuri Dar es Salaam, nayo inasema, agano la urithi ndilo lililokuwa linahitaji mauti ya aliyelifanya ili watu wote wapokee ahadi ya urithi wa milele. Hivyo leo hii hatusubirihi mtu kufa ili tupokee urithi, bali Bwana wetu Yesu Kristo alivyokufa ametufanya kuwa warithi wa baraka zote za Mungu Baba. Waebrania 9 mstari wa 15 hadi 18. Tuna ushuhuda ambao shuhuda na shuhuda za Bwana ni urithi wetu na kwa vizazi vyetu. Zaburi ya 119 111. Tuna ushuhuda huu uliotufikia na ushuhuda unasema: kupitia ibada ya Jumapili, nami napenda kumshuhudia Mungu Baba yetu kwa uaminifu wake katika neno lake, kuwa yeye ni Baba anayetuhudumia, Baba anayetulisha, Baba anayetulinda na kutukuza nyakati zote, kiroho pamoja na kimwili. Hakika neema ni nyingi, kwani siku ya Jumapili nilitoka nyumbani nikiwa na simu ya kitochi, lakini nilirudi na smartphone kali sana. Namshukuru Mungu Baba kwa kunihudumia kwa chombo kipya cha mawasiliano. Zaburi ya 23 pamoja na Mathayo 6 mstari wa 33. Huyu ni mwana wa Mungu, Pete ya Muhuri International Ministries, Dar es Salaam. Mwokozi apewe sifa. Tunayo nukuu kutoka Kijiweni na Roho Mtakatifu. Nayo nukuu inasema, wana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, maarifa ndiyo jambo la msingi na la kwanza katika maisha yetu, na ufahamu ndiyo maisha yetu. Kijiweni na Roho Mtakatifu ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano. Basi usisite kuwafuatilia na kuangalia kupitia platform mbalimbali za mitandao ya kijamii, Instagram, YouTube, Facebook at Kijiweni na Roho Mtakatifu. Hapo utaweza kujifunza mambo mengi kuhusiana na Roho Mtakatifu kama rafiki mzuri pamoja na mwandani wetu ambaye wakati wote na muda wote hutamani kuzungumza nasi na sisi pia tuweze kupata kutengeneza uhusiano mzuri pamoja naye. Kutoka Roho wa Neema na Karama ya Neno la Hekima katika waraka wa 3 wa Yohana, tunayo nukuu iliyotufikia na nukuu hiyo inasema, ustawi wetu wana wa Mungu unaanzia rohoni mwetu na kuthibitishwa katika damu na nyama katika utukufu wote kwa kukaa chini, kujifunza na kuelewa ujumbe wa ufalme wa Mungu tuliokirimiwa. Yohana, waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2 hadi wa 4. Huyu ni mwana wa Mungu Jenita Ichumbaki. Kutoka katika tafakuri ya kila siku ya somo la hekima katika familia ya Soteria, tunayo nukuu inayosema, sisi wana na ukuhani wa Mungu Baba tumekombolewa kwa damu ya thamani, uhai wa Mungu mwenyewe Yesu Kristo aliyeuvaa mwili. Hivyo hakuna kitu cha thamani kuliko uhai wa Mungu mwenyewe. Hakuna gharama nyingine iwezayo kutangua ukombozi wetu wala kutununua kutoka kwa Mungu, kwa kuwa ukombozi wetu ni wa milele yote. Petro wa kwanza 1 mstari wa 18 hadi 19. Huyu ni mwinjilisti George Macha. Sasa tupokee tangazo fupi kutoka kwa washirika wenza wa Injili hii ya Kristo Yesu.
Umekuwa ukitafuta suluhisho la usafi nyumbani kwako? Umekuwa ukitafuta suluhisho la usafi bila kupata mafanikio? Usijali. Royal Priest Cleaning Company tuko kwa ajili yako. Huduma zetu ni usafi maofisini, usafi majumbani na pia usafi katika eneo lako la biashara. Na pia usisite, usafi wetu ni wa uhakika na haraka sana. Moja kwa moja wasiliana nasi kupitia namba za simu, utapata usafi wa kisasa na kwa haraka zaidi. Karibu sana tukuhudumie.
Na hao ndio Royal Priest Cleaning Company. Kwa usafi bora na uhakika, basi usisite kuwasiliana nao kupitia namba za simu zilizoambatana na video hiyo.
Kutoka kurasa za mitandao ya kijamii, mtandao wa Instagram ndani ya huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri, kutoka katika ukurasa wa Roho wa Neema madhabahu ndani ya ufalme wa Mungu, tunayo nukuu inayosema: Mwana na ukuhani wa Mungu Baba, mahali ambapo pana jina hufunua mamlaka na nguvu. Hivyo Mungu Baba ametupatia jina lake ambalo limebeba mamlaka na nguvu. Hii inatufunulia kuwa tangu mwanzo Mungu Baba kumpatia mwanadamu mamlaka na nguvu ya kutiisha, alikuwa anatufunulia kwamba ametupa jina lake ambalo ndiyo limebeba hayo yote, maisha, mamlaka pamoja na nguvu, na sio kwa juhudi zetu binafsi. Mwanzo 1 mstari wa 26. Tangu mwanzo Mungu Baba alijua na kufahamu kuwa ili mwanadamu aishi katika kusudi lake anahitaji mamlaka na nguvu, hivyo ndiyo maana akatupatia jina lake. Waefeso 1 mstari wa 19 hadi wa 23. Ndani ya ufalme wa Mungu Baba hapa duniani tunazaa na kuongezeka kwa jina la Yesu, tunatiisha mazingira yetu kwa jina la Yesu. Wakolosai 3 mstari wa 17. Huyu ni Nabii Mikaeli Nassari. Kutoka katika ukurasa wa Mchungaji Ernei Mbala tunayo nukuu hii inayosema kutoka katika somo la Bwana ni ushuhuda na urithi wetu na kwa taifa lake, Zaburi ya 119 111. Anasema, je, ulishawahi kujichunguza ni mambo gani ambayo Mungu anazungumza na wewe kila wakati unaposemezana naye? Biblia imetufunulia Mungu alivyozungumza na wanawe tangu mwanzo hata kufikia utimilifu wa neno lake katika mwili. Abrahamu, Isaka, Yakobo ni baadhi ya hao wana wa Mungu. Ukimtazama Abrahamu kama mfano, neno ambalo Mungu alizungumza naye mara ya kwanza alipokubali kuisikia na kuitii sauti ya Mungu ndilo neno hilo hilo ambalo Mungu aliendelea kuzungumza na Abrahamu kwa mazingira na njia tofauti tofauti. Neno alilozungumza naye Mwanzo sura ya 12 ndilo hilo Mwanzo sura ya 13 na sura ya 14 na 15 na 17 pamoja na Mwanzo sura ya 18 hata kuja kulithibitisha katika mwili sura ya 21. Swali ni kwa nini Mungu aliendelea kuzungumza neno lile? Tangu pale tulipoisikia na kuitii sauti ya Bwana, yaani kuokoka, kila wakati mwingine Mungu anapozungumza nasi hurudia neno lake lile kwa sababu tatu. Mungu hutukumbusha neno lake ambalo hutufanya tubaki katika kile tulichokiamini, yaani asili tuliyo nayo. Pili, Mungu hutuhakikishia neno lake ili tuzidi kufunuliwa uaminifu wake. Na tatu, Mungu hutuimarisha na kutujenga katika neno ambalo tayari tulilonalo ili tusiumbishwe tena na chochote nje ya neno lake. Tunaokiri huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neema uliyoiachilia kwangu kwa kusikia sauti yako kila wakati katika neno lako. Asante kwa maana kwa neno lako ninakumbushwa ahadi zako kwangu na uzao wangu. Ninapokea hakikisho la ahadi zako na ninajengwa na kuimarishwa katika ufahamu na maarifa yako ndani ya ufalme wako. Amina. Soma zaidi Mwanzo 3 mstari wa 15, Isaya 7 mstari wa 14, Isaya 9:6, Luka 1:30 hadi 39, Mathayo 1:18 hadi 25, Mwanzo 12, Mwanzo 13, 14, 15, 17, Mwanzo 18 pamoja na Mwanzo 21. Na kutoka nje ya huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri, tunayo nukuu kutoka kwa Apostle Grace Lubega. Nukuu hiyo inasema, mara nyingine kile kidogo kilichoko mikononi mwako kina uwezo mkubwa wa kufungua milango ya fursa. Usitazame kile ulichonacho na kuona kama kizuizi, bali kifanye kiwe fursa. Na sasa tupokee tangazo fupi la mtoko wa uzinduzi wa vitabu.
Kiu ni kubwa na shauku ni nyingi kuelekea katika siku ya uzinduzi, mtoko wa uzinduzi wa vitabu kutoka katika huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri, ambapo kutakuwa na uzinduzi wa kitabu cha My New Home House of Grace kilichoandikwa na Mtume Patson Justin Munanka, pamoja na kitabu cha Maombi ndani ya Ufalme wa Mungu Kao la Raha kilichoandikwa na Mtume Wilbert Robert Maridadi. Vitabu hivi unaweza kuvipata moja kwa moja kutoka katika jukwaa la Amazon, lakini pia unaweza kuvipata moja kwa moja siku ya uzinduzi wa vitabu tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2024. Siku hii siyo ya kukosa. Unasubiri nini? Pata nakala yako sasa.
Na hivyo ndivyo vitabu vya Maombi ndani ya Ufalme wa Mungu, Kao la Raha pamoja na My New Home House of Grace. Pata nakala yako kupitia Amazon kwa dola 9.99 tu, lakini pia unaweza uka request moja kwa moja kupitia namba za simu zilizoambatana na video hii. Sasa tuangalie Roho wa Neema, Vipawa, Ugunduzi na Matendo ya Kinabii. Siku ya leo tunayo filamu. Filamu hii inakwenda kwa jina la Miracles from Heaven. Hii ni filamu yenye maudhui ya Kikristo iliyotoka mnamo mwaka 2016, iliyoongozwa na Patricia Riggen na kuandikwa na Randy Brown. Christy Beam anasimulia hadithi ya kweli ya binti yake mdogo ambaye alikuwa na tatizo la kiafya iliyopelekea kukaribia kupoteza maisha, ila baadaye kuponywa ugonjwa huo usiotibika kimiujiza. Filamu hiyo waigizaji nyota ni kama Jennifer Garner, Kylie Rogers, Martin Henderson, John Carroll Lynch, Eugenio Derbez pamoja na Queen Latifah. Upigaji picha huu ulianza huko Atlanta, Georgia mnamo Julai 2015. Filamu hiyo ilitolewa Machi 16, 2016. Filamu hiyo pia ilifanikiwa kifedha na kuwa filamu ya 8 yenye maudhui ya Kikristo yenye mapato makubwa zaidi nchini Marekani. Filamu inaanza Boston, Texas kati ya mwaka 2007 na mwaka 2012. Filamu inamhusu Anna, binti wa Christy Beam. Siku moja ghafla tu Anna anaanza kutapika na alipochunguzwa na daktari wake hakuona kitu chochote kisicho cha kawaida. Mnamo Machi 20, 2008, Anna aliamsha familia yake usiku wa manane kutokana na maumivu makali ya tumbo, makali ya kutosha, ndipo wazazi wake wakampeleka hospitalini. Madaktari hawakuona dalili zozote za ugonjwa, labda kufurika kwa asidi au kushindwa kumeng'enya chakula, lakini Christy mama yake Anna hakuamini. Asubuhi iliyofuata, Christy hatimaye anaonana na daktari wa watoto hospitalini, naye akatoa taarifa kwamba Anna ana tatizo kwenye tumbo na anawaambia lazima afanyiwe upasuaji wa haraka au la atakufa. Baada ya upasuaji wa dharura, daktari anaeleza kuwa Anna amebakiwa na tumbo la bandia na hawezi kula, hivyo mirija ya kulishia inahitajika kwa ajili ya lishe yake. Kisha daktari anaiambia Beams kuhusu daktari bingwa wa magonjwa ya tumbo kwa watoto nchini Marekani, Dr. Samuel Nurko aliyeko Boston. Lakini anaeleza kuwa inaweza kuchukua miezi kadhaa kupokea nafasi au appointment ya kuonana naye. Mnamo Januari 2009, Christy na Anna wasafiri hadi Boston licha ya kutokuwa na miadi na daktari huyo. Dr. Nurko ana nafasi katika dakika ya mwisho na Anna anapochunguzwa baadaye katika hospitali ya watoto ya Boston, kiwango cha ugonjwa wake wa kudumu hupatikana. Kisha kupitia matibabu ya kina. Wakati wa jaribu hili, Anna na mama yake hufanya urafiki na mkazi wa Massachusetts Angel Bradford, Queen Latifah, pamoja na Ben na binti yake Hailey ambaye anasumbuliwa na saratani. Mnamo Disemba 29, 2011, Anna na dada yake mkubwa Abby wanapanda hadi kwenye tawi la juu sana la mti mkubwa. Akiwa kwenye mti huo, tawi alilokuwa amesimama huanza kuvunjika. Anna anakwenda kwenye shina kwa ajili ya usalama. Wakati anapokanyaga anaanguka katikati ya shimo la msingi wa mti. Christy, mama yake Anna, anapojua kilichotokea, anampigia simu mumewe Kevin pamoja na idara nzima ya zimamoto. Anna kisha anaokolewa na wazimamoto ambao wanamuonya Christy Kutarajia mabaya zaidi, wakisema kwamba hakuna mtu anayeweza kuanguka futi 30 bila kupata jeraha baya, kuvunjika mifupa au kupooza. Anna anapotolewa nje, anasafirishwa kwa ndege hadi hospitalini ambako vipimo vingi vinaendeshwa na vyote vinarudi hasi, yaani hakukuwa na tatizo lolote. Mbali na mtikisiko mdogo tu, Anna hajajeruhiwa. Haya ni maajabu kweli kweli. Wakati fulani baada ya kuanguka, Anna anaonekana kutoathiriwa tena na ugonjwa wake ule wa tumbo. Christy na Anna wanapoenda kwa miadi na Dr. Nuko, anamwambia Christy kwamba ameponywa kimiujiza. Kisha Anna anasimulia wazazi wake juu ya yaliyojiri wakati wa anguko kutoka mtini. Anaeleza jinsi nafsi yake ilivyouacha mwili wake wakati wa anguko na Mungu alivyoahidi kwamba amemponya ugonjwa wake. Kanisani, Christy anashiriki hadithi ya jinsi Mungu alivyomponya binti yake kimiujiza kwa upendo wake. Christy anapomaliza hotuba yake, mmoja wa kutaniko anapinga akisema kwamba hamwamini. Ben ambaye amesafiri kutoka Boston aliposikia hadithi kuhusu Anna anamwamini. Pia anatoa taarifa kwamba Hailey alifariki kwa amani kama Anna alitoa imani yake alipokuwa hospitalini. Anna amehuzunishwa na habari hii kwa sababu Hailey alikuwa rafiki yake mpendwa. Mwishowe, mihimili hutumia wakati mzuri pamoja na Christy anayesema kuamini miujiza kila wakati. Waigizaji katika filamu hii ni Kylie Rogers ambaye ameigiza kama Anna Beam, Jennifer Garner ambaye ni Christy Beam mama yake na Anna, Martin Henderson ambaye ni Dr. Kevin Beam ambaye pia ni mume wa Christy pamoja na babake Anna, Eugenio Derbez kama Dr. Norco, Queen Latifah kama Angela pamoja na Brighton Sharbino kama Abby Beam. Michezo. Kwenye michezo wiki hii tunakuletea wana michezo mbalimbali duniani na jinsi wanavyomhubiri Kristo kupitia vipawa vyao. Usiku wa tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2024, siku ya Alhamis, pale Uingereza ilichezwa mechi kali kati ya Chelsea Football Club The Blues dhidi ya Tottenham Hotspur katika uwanja wa nyumbani wa Chelsea, Stamford Bridge. Mechi ambayo ilimalizika kwa ushindi wa goli 2 kwa Chelsea FC dhidi ya 0 kwa Tottenham Hotspur. Habari kubwa katika mechi hii sio ushindi walioupata Chelsea, maana kwa takwimu zinaonyesha katika mechi 32 zilizopita zilizochezwa pale Stamford Bridge, Tottenham Hotspur wamefanikiwa kupata ushindi mara moja tu. Habari kubwa ni kile kilichokishuhudia baada ya beki kinda wa Chelsea FC Trevor Chalobah aliyeshangilia kwa kufunua jersey yake na kuonyesha maandishi yaliyokuwa kwenye t-shirt yake ya ndani iliyosomeka Jehovah's Son, kumaanisha mwana wa Mungu. Hakuishia hapo, bali baada ya mechi alipost kwenye mtandao wake wa Instagram picha iliyomuonyesha akishangilia uwanjani iliyoambatanisha na picha nyingine yenye ujumbe kutoka katika kitabu cha Wakolosai 3:17 unaosomeka hivi: na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Na kuambatanisha kwenye caption yake maneno haya, In Jesus name I play, yaani kwa jina la Yesu ninacheza. Upande mwingine, ukurasa wa Instagram umeposti nukuu ya maneno kutoka kwa goalkeeper wa Brazil na Liverpool Football Club ya Uingereza Alisson Becker ambao alisomeka hivi: I am not religious, I am a follower of Jesus Christ. Jesus is more than a religion. Ikimaanisha mimi siyo mdini bali ni mfuasi wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ni zaidi ya dini. Hii imekuja baada ya mara kwa mara golikipa huyu kuhusishwa na kuwa mdini sana na hivyo kuwajibu kwa kuwapa utofauti kati ya dini na Kristo. Kibonzo. Yesu alimaanisha nini aliposema ni rahisi ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri Kuingia mbinguni? Kuna mambo mengi tofauti ya mawazo juu ya kile Yesu alikuwa akirejelea kwa kusema ni rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kupata uzima wa milele. Wengine wanafikiri kwamba sindano ambayo Yesu alikuwa akizungumzia ilikuwa lango la sindano ambayo inasemekana ni mlango mdogo na mwembamba wa saa baada ya saa za jioni unaopatikana katika ukuta unaozunguka Yerusalemu. Ulikuwa ni mdogo kimakusudi kwa sababu za kiusalama, na ngamia angeweza tu kupita humo kwa kuvua tandiko au mizigo yoyote na kutambaa kwa magoti yake. Tatizo la nadharia hii, hakuna ushahidi kwamba lango hilo liliwahi kuwepo. Wengine wanadai kwamba neno linalotafsiriwa ngamia, yani Kigiriki kamelos, linapaswa kuwa kebo, Kigiriki kamelos. Kisha mstari ungesoma kwamba ni rahisi kwa kebo au kamba kupita kwenye tundu la sindano. Kuamini hili hata hivyo huleta matatizo zaidi kuliko inavyotatua, yaani kutia shaka juu ya kutokuwa na makosa na uvuvio wa maandiko. Ufafanuzi unaowekezana zaidi ni kwamba Yesu alikuwa akitumia tamathali ya usemi ambayo inatia chumvi ili kukazia. Yesu alitumia mbinu hii wakati mwingine akimaanisha kibanzi katika jicho la mtu, Mathayo 7 mstari wa 3 hadi wa 5, na kumeza ngamia, Mathayo 23 mstari wa 24. Ujumbe wa Yesu uko wazi. Haiwezekani kwa yeyote kuokolewa kwa faida yake mwenyewe, kwa kuwa mali iliyoonwa kuwa uthibitisho kwa kibali cha Mungu ilifundishwa kwa kawaida kwamba watu matajiri walibarikiwa na Mungu na kwa hiyo ndiyo inayoelekea zaidi kuwa waliostahili kwenda mbinguni. Yesu aliharibu wazo hilo na pamoja nalo na kuweka wazi kwamba mtu yeyote anaweza kupata uzima wa milele. Wanafunzi walikuwa na jibu linalowafaa kwa kauli hii ya kushangaza. Walishangaa sana na kuuliza, ni nani basi anayeweza kuokolewa? Katika aya inayofuata, ikiwa matajiri miongoni mwao waliotia ndani Mafarisayo na waandishi wa kiroho zaidi hawakustahili mbingu, kulikuwa na tumaini gani kwa mtu maskini? Jibu la Yesu ni msingi wa Injili. Kwa wanadamu ili haliwezekani, lakini kwa Mungu sivyo. Mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Mathayo 19:26. Wanadamu wanaokolewa kupitia zawadi za Mungu za neema, rehema na imani. Waefeso 2:8 hadi 9. Hakuna tunachokifanya hutuletea wokovu. Ni maskini wa roho wanaorithi ufalme wa Mungu. Mathayo 5 mstari wa 3. Wale wanaotambua umaskini wao wa kiroho na kutoweza kabisa kufanya lolote ili kujihesabia haki kwa Mungu mtakatifu. Tajiri kwa sababu ya kuutazamia mwili na uwezo binafsi mara nyingi huwa kipofu kwa umaskini wake wa kiroho, kwa sababu anajivunia mafanikio yake na ameridhika na mali yake. Hana uwezo wa kujinyenyekeza mbele za Mungu kama vile ngamia anavyotambaa kwenye lango kama tundu la sindano. Na huu ndio mwisho wa kipindi cha YALIYOJIRI Ndani ya Mwili wa Kristo. Kupata nakala yako ya jarida hili, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya Instagram, Facebook pamoja na YouTube at Pete ya Muhuri International Ministries. Lakini pia unaweza kutangaza nasi biashara yako ili uweze kupata kukua pamoja nasi. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumanne muda na wasaa kama huu. Kwa maoni, ushauri pamoja na mirejesho, basi usisite kuwasiliana nasi kupitia namba za simu zilizoambatana na video hii. Hadi siku nyingine tena, ukiwa nami Mary Kope kama msomaji wako. Kwa heri.